Done.
Tumekuwa na mkesha wa kamata mwizi pale Dar es Salaam.
We had the overnight of arrested thief in Dar es Salaam, and thousands of people are delivered.
Maelfu ya watu wamefunguliwa. Mama mwingine ana biashara ya chakula, anauza chakula, ana mtaji 50,000.
Another woman had a business of food. He's a small vendor. She has a capital of 50,000.
Akinunua chakula anauza, anapata 50,000 hiyo hiyo kila siku.
If she buys food, she sells, she gets the same 50,000 every day.
Hakujua anatumikia watu wengine.
She did not know that she was saving other people.
Baada ya mkesha tu akachukua maji yale akaenda kuachilia.
After the overnight, she took the water and she went and released it.
Alipofika pale siku ya kwanza alikuta paka amekufa.
When she arrived there, the first day, first she found a cat dead.
Alipofika pale siku hiyo hiyo akaanza kuuza 100,000 na kitu.
And when she arrived there, the same day, she started selling 1,100 and above.
Maana yake siku zote alikuwa anamaliza chakula lakini anapata 50,000.
It means she was finishing the food, but she could get only 50,000.
Sasa chakula kimeisha, amepata 100,000 na mtaji ule ule mahali pale pale.
Now the food is and she found 100,000. The same capital, the same place.
Nini kinafanyika?
What is done?
Watu wanabeba maisha ya wengine.
People are carrying other people's lives.
Duniani watu wanakuhamisha, wanakaa kwenye reli yako, wewe unatembea porini.
In the world, people, they shift you. They sit on a railway. You are walking on the wilderness.
Wiki hii nimekuja kwa mamlaka niliyopewa na kurudisha kwenye reli ya maisha yako,
This week I've come by the authority that I'm given, and I restore you back to the railway of your life.
Amen.
na kurudisha kwenye reli ya maisha yako.
I restore you back to the railway of your life.
Amen.
Woo!
Kuna watu wanatumia nyota za watu wengine, na kuna watu wanatumia nguvu za watu wengine.
There are people are using other people's stars, and their people are using other people's power.
Lakini Mungu amenituma wiki hii, ninawasha taa mkoa huu na ninakamata kila mwizi na naanza kuwahukumu saizi, na wahukumu saizi.
But God has sent me this week. I switch on the light in this region, and I arrest every thief, and I begin to judge them now. I judge them now. If they don't restore it now, all wizards, wherever they are, they are dying.
Wasiporudisha kuanzia sasa, wachawi kokote waliko wanakufa, watasikia kufa, lazima warudishe mafanikio yako.
They will feel like dying. They must return your prosperity.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Beautiful claps.
Bible inasema usimwache mchawi.
The Bible says, suffer not the witch to live.
Aishi.
Ndio.
Yes.
Mchawi mmoja ukimwacha anaroga watoto mtaa mzima.
If you leave one witch in the street, it will witch all the children.
Si bora awai yeye sasa.
Better we come ahead of him.
Maisha ya watu wengi, unatumikia watu bila kujua.
Most people's lives, you are serving people without knowing.
Watu wanafanikiwa mgongoni mwako, watu wanafanikiwa vyeo mgongoni mwako.
People are prospering through your back. People are prospering to their title through your back.
Umekaa kazini, sikiliza mtu wa Mungu.
You are in the job. Listen, people of God.
Wengine wewe unaenda kama wewe, wengine hawaendi kama wao.
Others you go, you as you. Others they don't go like them.
Wanapoenda kazini au kwenye biashara, ana mkono usioonekana.
When they go to work or into the business, they have the hand that which is not seen.
Wewe unafanya na mkono wako tu.
You just do with your hand.
Mambo yote yanafanyika rohoni.
All things are done in the spirit.
Kama kuna watu walitumwa kukupiga, walitumwa kukufunga, mimi nimetumwa kukufungua.
If there are people who were sent to strike you, they were sent to bind you, I am sent to deliver you.
Na hiyo ni kazi yangu, nitakufungua.
That is my job, I will deliver you.
Na unayemuona hapa ni balozi wa mbinguni.
The one you see here is an ambassador from heaven,
Amen.
Nimetumwa na Yesu Kristo.
sent with Jesus himself.
Yesu alitumwa na Baba, Yesu akanituma na mimi niweze kukufungua.
Jesus was sent with the Father, and Jesus sent me to be able to deliver
Amen.
Na Yesu huyu ana watumishi wengi sana, na kila mtumishi amempa njia yake, na kila mtumishi amempa njia yake ya kufanya.
you. And Jesus has many servants, and every servant have given them their ways, and every servant is given their way of doing.
Hatuwezi wote tukafanana, kila mtu ana design yake.
Not all of us, we can be equal. Everyone have their own design.
Kama wote tutafanana utendaji kazi, na kila mtumishi ana ufunuo wake, ana kile Mungu amempa.
If all will be equal in working, and every servant has their own revelation. They have what God has given them.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Kama wote tutafanana, hakuna haja ya kuwa na watumishi wengi.
If we'll be equal, there is no need for having many servants.
Hatuwezi kufanana.
We cannot be equal.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hatuwezi kufanana kwa sababu tumeitwa tofauti.
We cannot resemble because we are called in different ways.
Huyu ameitwa kwa kazi hii, na Petro ameitwa kwa kazi hii, Yohana ameitwa kwa kazi hii.
You are called with this job, and Peter is called for this. John is called for that.
Aliyeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sio aliyeandika kitabu cha Petro, sio aliyeandika kitabu cha Timotheo.
The one who wrote the book of Revelation is not the one who wrote the book of Peter. It's not the one who wrote the book of Timothy.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kila mtu ana ufunuo wake, na kila ufunuo ni kwa ajili ya kuponya maisha ya watu.
Everyone have their own revelation. And every revelation is for the healing of people.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa Yesu yote yanawezekana.